Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu. Wakenya msishangae.
Kenya job ziko kama sahii kuna hii vita inaingia ya Majembe na huyu jamaa anaitwa nani na Mambavu, Mambavu na Majembe.
Mbavu The Destroyer.
Mbavu The Destroyer na Majembe. Kitu kama hii kwanza wanafaa ikiwa kitu nationwide. Hii ni kitu yani wanaweza tengeneza job mingi sana. Kitu ya kwanza ni venue. Gava provide venue na iprovide vijana wenye wata usher in watu, vijana wenye wata clean, vijana wenye watafanya ABCD, waite mapromoters, promoters wenyewe pia wataandika watu kazi. Hao vijana wawili pia wauze matiko. Unanipata?
Acha nikwambie kitu ya kwanza. Unaona hiyo game ya Majembe na huyu Wekelea Mawe, hiyo game itakuwa ni boring sana.
Kwani huyu jamaa
Huyo jamaa si boxer.
mgani?
Majembe pia hajapigana ngumi for long, lakini kidogo ametrain train na ako na hiyo passion, alafu ameelewa style ya kutafuta ganji kwa hii boxing. Unajua boxing sana sana kama hizo siku za States ndio wanajua kuuza game zao za boxing. Ukiangalia kuna Mayweather na Tyson, hawa ndio maboxer walikuwa very popular. Yani Tyson mpaka saa hii mzee juzi amepigana na Jake Paul, mi nimekaa usiku mzima nikingojea hiyo fight na ni mzee. Kwa nini? Wanajua kumarket game yao, of which Majembe pia ameunderstand hiyo nini, alafu huyo the Mbavu Destroyer pia amekuja ameunderstand, but it is so itakuwa game boring kwa sababu huyo nani haezi pigana, atapigwa round ya kwanza.
By the way anajua kumarket. Mambavu.
Hii nini game ingekuwa fiti ni ya kuna jamaa mmoja anaitwa the Somali Boxer, nimekuwa nikimfuatilia sana. Somali Boxer kuna skills, amepigana pigana, amekuwa kwa ring. At least ingekuwa ni game fit, yeye wangepatana na Majembe.
Ni Majembe na Somali Boxer.
Lakini sasa disadvantage ni eti nani the Somali Boxer bado hajajua kuuza game sana, ni mhumble kidogo, ni boxer mfiti lakini ni mhumble kidogo.
Okay.
And then kitu ingine nilikuja kurealize, unaona kama sisi nikianalyze Majembe na huo Somali Boxer, Somali Boxer atapiga Majembe akipigana atashinda kwa sababu is a smart boxer, kuna skills.
Skills. Okay.
Sasa unaona mimi nimeanalyze hii kitu fairly as a Kenyan, yani nimeanalyze hii game tu vizuri, lakini sasa ukijua wasonje wote wanaanguka kwa pande ya nani?
Somali Boxer, of course.
Somali Boxer wako nyuma yao. So hiyo ingekuwa ni game fiti sana wangeuza hii game ya Majembe na nani.
Na huyu jamaa na anakanjwa watu wa mshindi atalipwa mita.
Itakuwa but ni sawa, wacha waomoke, ni kama Madonga. Unajua Madonga hivyo ndio alinini. Ni sawa hiyo game ichezwe, which itakuwa ni game kali. Niliona nani akipiga bag nikaona huyu
Itakuwa boring. Hata angepost hiyo video akitrain.
angepost hiyo video. Ndio jamaa anakaa mscary, lakini vile anarusha ngumi huyu mi mwenyewe unaona mimi huyu mi naweza piga
Boxing ni skills.
huyo, huyo atahitaji Majembe huyo, mimi nikiingia naye kwa ring ninamweka chini.
Wewe mwenyewe ukiingia kwa ring una.
Na vile anarusha ngumi, anarusha ngumi kama dem, hata si kama dem, kama yani hujaipiga, ni opportunity amepata, alafu akajua kujiuza. But wacha tuone vile game itakuwa, hopefully watapigana.
Manze.
Sijui venue ni wapi, sijui date ni lini. And then after hiyo game watuwekee Majembe juu Majembe atashinda, wapigane na the Somali Boxer.
Somali Boxer.
The Somali Boxer is my friend on TikTok. Somali Boxer, hebu jua kuongea ongea, chocha hawa watu wako, hii itakuwa ni game kubwa sana, italeta pesa.
Watusi.
Yaani hiyo hapo mtapiga mfuko, the Somali Boxer. And Somali Boxer vision yake iko a little bit ahead ya nani, hata vile ana reason ako mbele ya Majembe kwa sababu yeye target yake anataka kwenda kupiga na Olympic. Kwa hivyo huo ni mtu ako na vision, ameona mbali, unanipata?
Okay. Ako na goal yani.
Majembe niko very sure ana goal ya boxing.
Ya ku venture into boxing kama professional career.
Sijui plan yake ni gani, yeye anataka kupiga tu mfuko haraka haraka.
Ajitoe.
Of which huyu Somali Boxer akishaona Kijana mwenyewe ana skill, nimeshaona mpaka vile anarusha ngumi, sparring, na amecheza cheza game kadhaa, hajai lose. I call a spade a spade, he's a good boxer. Naweza taka kuona game yake na Majembe, juu Majembe pia naye physically ako fiti. Inaweza kuwa ni game tamu, lakini mimi pesa yangu ninaweza ekelea kwa Somali boxer.
Sini kwa Somali boxer. So umesema boxing haihitaji nguvu. Boxing ni skills.
Boxing ni skills na nani ako na hizo skills?
Kujua venye utaitupa, venye utaduck.
Somali boxer. Mimi ninangojea game ya Somali boxer. Majembe atapiga huyu Mbavu Destroyer. Hiyo no match.
Raundi ngapi? Raundi ya kwanza.
Akitaka, unless watake tu kumbembeleza, raundi ya kwanza atakuwa amemweka chini.
Ataambiwa yani ya extend extend at least iende raundi mbili tatu.
Mzee, kulingana vile mi najua boxing. Boxing huwezi, miezi 2 itoshi. Haitoshi we kutrain na uende game na mtu kidogo amepigana kama si game mingi, maybe moja juu ile alipigana juzi na Alfayo.
Kutrain. Ni ngumu. Ya juzi.
Ya ule Alfa, unaona hata huo tu Alfayo anaweza piga huo jamaa mwingine, is a no match.
So Mambavu ni mtu yani hayuko.
Yani Mambavu hatoshi mboga. Hii ni opinion yangu.
Ni tu ni mne
Yeah, we need a good boxing match, of which mi nina feel the Somali boxer. After this we need to see the Somali boxer. Watu wa invest hapo. Unajua kuna vile hiyo ni nini? Mi ningekuwa na maganji hapo, hiyo ni opportunity ningechukua.
Manze.
Ningekuwa promoter.
Sasa hawa watu hawezi promotiwa na hii kazi majuu waende wa box watu huko USA.
Sasa boxing hiyo haihusiani na hizi kazi majuu.
Kazi majuu ni kazi kama gani? Kuwa mboch.
Boxing unajua vile ina nini kitu kulingana vile ninajua boxing ni sasa kama Majembe wakinini hiyo tu attention, wakiwa tu popular hivyo, kuna mapromoters wengine kama Mayweather ni promoter, atakuwa na time asikie kuna maboxer fulani huko Kenya, vijana vijana wanapigana ngumi, anaweza tafuta hata hizo tu videos kwa YouTube aangalie, and then aone wa hawa vijana wako na skills and they have what it is needed kuniletea pesa, anaweza wasakanya.
Lakini sasa si the same way venye wanaenda kudiscuss what type of labor watatuma hizo mainchi wanaweza amua. Juu nilicheki kuna the strongest
Boxing na bola iwaki hivyo, hiyo ni sport.
na sijui kama ulicheki kuna huyu jamaa the strongest lifter Saudi Arabia ni Mkenya, ni Mjaluo. Nilicheki anacheza kwa hizo ma contest. So sijui yeye alimanage aje kuingia ama alifika huko tena akajitafutia akajiingiza mwenyewe.
Hizo ni vitu tu ni shughuli amepiga, umeshinda mahali, hizo ni opportunity tu zinajipatia, zinakuja.
Zera kama
Hizo si vitu umeconnectiwa na serikali.
na gava ati umelipa 200K mahali.
Alafu hapo hakuna mtu in between, sijui broker anakunegotiate, ni wewe na maybe trainer wako, unajua the same thing na boxing. So Kenya by the way tuna maboxer wazuri, kuna kina Okiri. Kuna jamaa mmoja sijui anacheza weight gani, he's a very good boxer in Kenya. Kuna maboxer wengi sana wazuri.
Pia ule mdem anaitwa nani?
Huo dem siku hizi sijui sijamuona akipigana.
Bedhera sijamuona mimi lakini alikuwa fiti.
Kuna jamaa mmoja pia anaitwa Nick Makaveli, pia wanajua kurusha ngumi, he's a good boxer, anakuwaga Dubai sana.
Majamaa, gava, wacheni kutuma watu wetu juu huko waende kuumia.
Kuna njia mingi sana za kucreate employment mtaani.
Na za create employment mtaani. Pesa zinapotea ni kibao. Hiyo design.
Mzee, sisi wenyewe hapa majuu tunawish afadhali home kungekuwa tu na stable income.
Manze hatungekuwa hapa, si ati tunafurahia kuishi huku tena.
East or west, home is best.
Home ndio best jo. Kama si mado, sahii ningekuwa mtaani jo.
East or west, home ndio best.